Hello, mambo vipi Tanzania? Karibu kwenye News Trend on Tuesday. Langu jina ni Salama Ringo. Niko hapa kulisongesha gurudumu hili nikihakikisha na kupatia yaliyojiri kitaifa lakini pia kimataifa. Leo bwana niko na Tonito hapa. Tonito, mambo vipi?
Safi, mishe vipi?
Safi kabisa, uko poa?
Mimi niko poa.
Wanasemaje kitaa?
Ah, mtaani papo poa tu.
Karibu kwenye News Trend. Uko tayari kuzifahamu zilizojiri kwa siku ya leo?
Niko tayari.
Basi tuanzie huko mkoani Mwanza. Kichwa cha dereva bodaboda Dickson Yusuf mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa mtaa wa Shadi kata ya Luchelele jijini Mwanza kimepatikana baada ya watuhumiwa wawili kuliongoza jeshi la polisi hadi msitu wa Nsumba walipokificha baada ya kukitenganisha na kiwiliwili. Dickson alipatikana akiwa ameuawa Agasti 9, 2025 katika mtaa wa Malimbe kata ya Luchelele wilaya ya Nyamagana kando ya barabara ya Luchelele, mwili wake ukiwa hauna kichwa. Akizungumza na waandishi wa habari Agasti 11, 2025, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Gideon Msuya amesema baada ya uchunguzi wa kina marehemu alitambulika na kufanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa wawili ambao ni Oscar Emmanuel mwenye umri wa miaka 20 na Edwin Petro mwenye umri wa miaka 22, wote wakazi wa Shadi.
Na baada ya mahojiano ya kina, watuhumiwa wawili walikiri kuhusika na mauaji ya kijana huyo na kulisaidia jeshi la polisi kuonyesha mahali walipoficha kichwa cha huyo marehemu pamoja na mali zake nyingine ambazo zilikuwa ni pikipiki na simu aina ya Infinix, mali za marehemu walizokuwa wamezipora wakati wa mauaji hayo. Aidha, baada ya mahojiano ya kina ilithibitika kuwa chanzo cha mauaji ya Dickson Madaraka ni wivu wa kimapenzi kwa mtuhumiwa kumtuhumu marehemu Dickson Madaraka kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wake ambaye mtuhumiwa anaitwa Oscar Emmanuel. Aidha, huyo mwanamke anaitwa Neema Joseph Marwa, miaka 17 na ni mkazi wa mtaa wa Shadi, kata ya Luchelele. Wakati watuhumiwa hao wanakwenda kuonyesha mali za marehemu Dickson Madaraka Yusufu ndani ya msitu uitwao Msamba ulioko Luchelele, jitokeza kundi la wananchi barabara kwa taarifa kuwa watuhumiwa wamekamatwa na kuanza kuwashambulia askari polisi ambao walikuwa na watuhumiwa pamoja na hao watuhumiwa. Jitihada za askari polisi kuzuia wananchi wasiwadhuru watuhumiwa hao kuepusha kutokea kwa madhara makubwa endapo ingetokea kutumia nguvu zaidi kwa kutumia silaha za moto ingeleta madhara makubwa. Aidha, askari hao walishindwa nguvu kwa sababu wananchi walikuwa ni wengi, ndipo wananchi hao walipowashambulia watuhumiwa hao wawili na kupoteza maisha hapo hapo. Aidha, kutokana na purukushani hizo, watuhumiwa wote wawili waliuawa na wananchi wenye hasira kali na waliojitokeza walichukulia sheria mkononi, na askari wawili walipata majeraha mbalimbali ambapo walikimbizwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Miili ya majeruhi hao walikimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika chumba cha mochwari Bugando kwa ajili ya utaratibu wa kufanyiwa uchunguzi. Kichwa cha marehemu Dickson Madaraka na chenye kilipatikana katika msitu ambao watuhumiwa hao walienda kutuonyesha, na chenye kimehifadhiwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Jeshi la polisi linawasaka wahalifu waliochukulia sheria mkononi kwa kuwaua watuhumiwa wa mauaji ya Dickson Madaraka Yusufu na kusababisha majeraha kwa askari wawili ili waweze kuchukuliwa hatua za kali za kisheria.
Hatari kweli kweli.
Yaani wivu wa mapenzi ukapelekea kumuua mwingine, na si kumuua tu, yani wamemuua kikatili, unajua eh? Yaani ile kutenganisha kiwiliwili na kichwa. Nawaza hawa ni watu wenye roho ya namna gani?
Yaani Salama, kitu ambacho kinanisikitisha zaidi
ndio
ni vijana wadogo sana
kabisa, ni 20 mwingine 22.
Yaani vijana wadogo alafu wamekuwa na roho ya kikatili kiasi hicho.
Yaani unajua nawaza yani najaribu kuwaza sometime unakuta hawa vijana ambao ni vijana tunaita kama ni likabalehe. Yaani wanakuaga na mwemko.
Kwa maana kuna umri fulani wakifika, Tonito, unakuta kijana humwambii kitu. Yaani kijana yani anajiona yeye yuko juu alafu wewe mkubwa uko chini.
Kashakuwa
Kila kitu anajua yeye. Sasa hapa ndo anapoanza kujiingiza kwenye makundi yasiyokuwa, yani yasiyokuwa mazuri. Haya, nikupeleke sasa huko. Wanasema Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa wito kwa wanachama na wafuasi wa chama hicho kujitokeza Agasti 12 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya harambee ya kutafuta mchango wa udhamini kwa wagombea wa urais kupitia chama hicho. Hayo yamebainishwa Agasti 11 jijini Dar es Salaam na Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza wa urais kupitia CCM, na kwamba chama hicho kinakusudia kukusanya mchango wa shilingi bilioni 100. Akiongeza kuwa hata vyama vingine vinaruhusiwa kuchangia katika mchango huo. Dr. Nchimbi ameweka bayana kuwa mgeni rasmi katika harambee hiyo anatarajiwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatua hii inakuja baada ya juzi Agasti 9 mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan akiambatana na mgombea mwenza, wafuasi na wanachama kuchukua fomu katika ofisi za Tume Huru za Uchaguzi zilizopo Njedengwa jijini Dodoma.
Miezi michache iliyopita tulitangaza idadi ya wanachama wetu ambao walikuwa zaidi ya milioni 12. Tulipotangaza wakati ule, kulitokea hamasa kubwa ya wanachama wetu kutamani kutoa michango kwa ajili ya kufanikisha kampeni za CCM mwaka huu, na idadi ya wanachama imeendelea kuongezeka kwa kasi. Asubuhi ya leo tayari chama chetu kilikuwa kina wanachama waliosajiliwa kidigitali zaidi ya milioni 13.19.
Haya, leo harambee inafanyika hapo Mlimani City
Ya kuchangia.
ya kuchangia, yes, kuchangia, na wanatarajia kuchangia bilioni 100.
Bilioni
100. Yes, wanachama wakiamua, unajua chama, yani tukusanye chama, unajua kina wanachama ni wengi sana. CCM ni chama kongwe, kina wanachama wengi sana.
Ai sana.
Yaani hiyo bilioni 100 wamekadiria kukusanya kiasi hicho. Lakini kama tukisema wanachama wajitokeze, inaweza hata ikapita.
Kweli kweli. Na ni chama tawala, lakini pia chama ambacho kina historia tangu kilivyoanza, kina wafuasi wengi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pesa kwao wanaimudu.
Wanaimudu sana.
Wanaimudu.
Sana. Yaani hata akisema tu wachange bukubuku ni kubwa. Kwa sababu na imani CCM ni chama chenye wafuasi wengi mno.
Na pia ni mapenzi, lazima uonyeshe mapenzi ya chama chako.
Ni kweli. Ni kweli.
Na mapenzi ya chama chako, mapenzi ya mwenyekiti wako. Kwa hiyo watu lazima watajitokeza, watu lazima watachangia kumsapoti mwenyekiti.
Ndio. Basi sawa, mimi ni wasihi tu wanachama wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi wajitokeze pale Mlimani City.
Kwa milioni 100 hii ni kwa ajili ya bilioni 100 kwa ajili ya
Bilioni. Ni harambee tu hapa wanachangia kusaidia kukusanya pesa za, sijui ni kwambieje, lakini ni harambee ya kukusanya pesa kwa ajili ya Dr. Nchimbi na Samia kuchukua.
fomu. Ni pesa ya kwenda. Kwa fomu hizo ndo pesa yake hiyo.
Sasa sijajua. Sijajua hapo. Sijajua hapo kama ni, lakini wametuambia ni kuchukua fomu hivi. Na twende huko tuangalie taarifa nyingine Tonito. Tunaambiwa mkurugenzi wa taasisi ya Foundation for Disability Michael Salali amesema kuwa tafiti mbalimbali za kitaifa zinaonyesha kuwa takribani 90% ya watu wenye ualbino kufariki dunia kutokana na saratani ya ngozi. Amesema chanzo kikuu cha hali hiyo ni athari za moja kwa moja za mionzi ya jua ambayo huathiri kwa kiwango kikubwa watu wenye ualbino kutokana na ukosefu wa kinga ya asili ya ngozi. Salali ameongeza kuwa hali hiyo inazidi kuwa mbaya kutokana na ukataji holela wa miti ambao unasababisha kupungua kwa maeneo yenye vivuli vinavyoweza kuwalinda watu hawa dhidi ya mionzi hatari ya jua. Amesema kundi la watu lenye ualbino limekuwa likipata changamoto kubwa sana kunapotokea uharibifu wa mazingira, na ukiangalia Tanzania 80% ya watu wenye ualbino wanapoteza maisha kutokana na uharibifu wa mazingira na matumizi ya nishati chafu. Amesema ukataji wa miti ovyo kunawaweka kwenye hatari ya kupata athari unaochangiwa na uharibifu wa mazingira. Salale amesema pia ni muhimu serikali kuongeza msukumo wa matumizi ya nishati safi vijijini, kwani huko hali sio nzuri. Anasema huwapokea wagonjwa wa saratani wakiwa hatua ya juu zaidi, hali ambayo chanzo chake ni uharibifu wa mazingira. Tonito, uharibifu wa mazingira tunaambiwa kwamba unachochea saratani kwa ndugu zetu wenye ualbino.
Albino.
Yes. Na ukiangalia kwa vijijini, anasema vijijini ndo hali ni hatari zaidi, kwa sababu yani ninavyoona mimi vijijini asilimia kubwa wanatumia kuni.
Ndio.
Kwa hiyo kama wanatumia kuni, ukataji wa miti ni mwingi sana. Ni tofauti na mjini. Mjini nadhani kidogo kumepambazuka, sijui niseme kumeelimika, kwa sababu sasa hivi tunaona nishati safi ya gesi ndio imetawala.
Kumeelimika kiasi. Gesi,
Lakini kwa vijijini huku elimu iendelee kutolewa.
Kutunza mazingira. Mi nadhani hili swala ni muhimu sana. Kwa sababu tunavyotunza mazingira, mazingira yanakuwa ni rafiki na yanatusaidia sisi wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo bado jitihada zifanyike, tufanye jitihada kupambania mazingira yatunzwe.
Yes, na tuangalie pia hawa wenzetu wenye ualbinism, kwa sababu ni wenzetu, ni ndugu zetu, ni marafiki zetu. Kwa hiyo tunapokata miti tukumbuke kwamba ni athari gani nazo pia zinaweza zikawapata hawa wenzetu.
Kutokea kweli kabisa.
Basi Tonito, twende huko kimataifa tuangalie nako nini kimejiri. Seneta Miguel Uribe alipigwa risasi kichwani wakati wa mkutano wa hadhara huko Bogota, Colombia. Taarifa za kifo chake Uribe mwenye umri wa miaka 39 zimetolewa na mke wake Maria Claudio Jumatatu Agosti 11, 2025, ambaye amesema kifo hicho kimetokana na mumewe kuvuja damu kwenye mfumo wa neva baada ya kupigwa risasi. Anasema alikuwa anatibiwa hapo kwenye hospitali ya wakfu wa Santa Fe de Bogota, ambapo ametibiwa kwa mwezi mmoja hadi Jumamosi hali yake ilipobadilika na kuwa mbaya kutokana na tukio la kuvuja damu katika mfumo mkuu wa neva. Anasema namuomba Mungu anipe uwezo wa kuvumilia msiba huu na kuishi bila uwepo wa mume wangu. Amesema Maria alipokuwa akitangaza kifo hicho cha mumewe, naomba Mungu anionyeshe njia ya kujifunza kuishi bila wewe, ameandika Maria Claudio Tarazona, mke wa Uribe, kwenye mitandao ya kijamii. Kifo hicho pia kimemuibua Ivan Duque, rais wa zamani wa Colombia, ambaye amesema kuwa ugaidi umepokonya kiongozi mwadilifu na muwazi na mpenda maendeleo wa taifa hilo. Mambo hayo.
Hatari kwa kweli.
Unajua Tonito, mtu ambaye umeshazoea, yani mnalala pamoja, mnaamka pamoja, yani mnafanya vitu kwa pamoja, yani mpo kwenye nyakati za furaha mpo wote, kwenye nyakati za huzuni mpo wote.
Amka pamoja.
Unajua wanasema yani mgombane, mpigane mkiwa mnaonana.
Mnaonana.
Sasa pale mwenzako ameshaondoka, hali inakuwaje? Yani hebu jaribu kuvaa viatu vya huyu mwanadada.
Wase. Ni masikitiko makubwa. Ana uchungu kiasi gani?
Yani ni ana uchungu mkubwa, anakwambia amepambana kumuuguza mume wake ndani ya mwezi mmoja, lakini hali Mungu amempenda zaidi.
Mungu amempenda zaidi tunasema.
Yes, bahati haikuwa upande wao, Mungu amemchukua mtu wake, lakini Mungu pia aendelee kumpa ujasiri huyu mwanamama, yes, kwa sababu ni anapitia wakati mgumu sana.
Mwana mama. Sana.
Yani sana, kuondokewa ni kitu kigumu sana.
Sana tena salama hasa katika tukio ambalo la kupigwa risasi. Bora ingekuwa maradhi, tukio la kupigwa risasi.
Ni kweli. Yani bora useme nimemuuguza Nimemuuguza, yani nimemuuguza kwa muda mrefu, alikuwa anaumwa ugonjwa fulani, lakini mwisho wa siku ndio hivyo ameondoka.
I see.
Lakini yani ndio ile mtu ameondoka asubuhi vizuri tu, mmeagana hivi na hivi, ama mmeamka mmepiga piga story tena, dakika sifuri unakuja kusikia mwenzako kapigwa risasi, kwenye harakati za kupambana pambana tena mambo yameshindikana.
Maisha. See.
Mungu aendelee kumlinda na kumpa nguvu mwanamama huyu.
Inaumiza sana. Kabisa.
Yes, basi Tonito, tulikuwa na habari hizo. Tunaona tuna habari za majonzi kidogo, lakini pia tuendelee tu kuwasihi wafuasi wa Chama cha Mapinduzi leo pale katika viwanja vya Mlimani City, kuna harambee pale ya kuchangisha, tunatarajia ipatikane bilioni 100.
Mlimani City.
Wafuasi mjitokeze pale. Tonito, nani ni cha kuongea ama cha kumalizia?
Mimi cha kuzungumza bwana nitoe tu wito kwa vijana wasipende kujichukulia sheria mkononi. Maana ukijichukulia sheria mkononi unakatisha ndoto zako nyingi sana.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa.
Nyingi mno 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 mno. Kwa sababu leo umekatisha maisha ya mtu, lakini wewe pia unakatisha maisha yako. Na sheria haijawahi kupinda.
Yes. Hata siku moja.
Sheria ina
Na vijana tu niwaambie hapo hapo, yani wasikubali hisia ziwatawale.
kabisa.
Yani wasikubali hisia ziwaendeshe wao, wao ndo waendeshe hisia.
Nikimfuatiliaga Bwana Mawanja hapo anakwambia jitahidi sana kushirikisha akili kabla ya hisia.
Ni kweli.
Kwa sababu wangetumia akili na busara wangetafakari, sababu nadhani haya mambo yalikuwa yanazungumzika.
Kabisa. Kabisa.
Wangeenda kwa wazazi au kwa wakubwa, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mimi najua Tanzania tuna mila nyingi na mila zetu zina sheria.
Alafu ni waelewa sana sisi. Yaani Tanzania walio wengi ni waelewa sana. Alafu ukumbuke mapenzi yapo tu. Yawezekana mtu ambaye anakufanya leo uende gerezani, ukaoze gerezani, kumbe hata hakuwa wa kwako.
Kabisa. Na mimi nitanisema hapo hapo leo Salama.
Yawezekana alikuwa si wa kwako kumbe.
Kabisa. Salama leo naweza kusema mimi Salama ni mke wangu, ananipenda. Kumbe nililazimisha mahusiano haya. Kumbe yule alikuwa naye ndo alikuwa anampenda na amani yake iko kule.
Yaani unajua kila kitu Mungu huwa anakupangia. Unaweza ukahangaika na huyu na huyu na huyu, mwisho wa siku kumbe mtu wako yuko kule
Kabisa. Masikitiko sana. Yaani habari inanisikitisha mno.
sana. Lakini vijana pia muache kupelekwa ama kuendeshwa na hisia. Mimi sina la ziada mpaka kufikia hapa. Langu jina ni Salama Ringo, ukiniita Mtozi Makini utakuwa umetisha zaidi. Tukutane tena siku nyingine panapo majaliwa. Bye bye.